Yaani mwanaume anabadilika kutokana na mwanamke kutoijua thamani yako. Yaani kama uko kwenye mahusiano, mlianza vizuri, alafu mkafika huko katikati mwanaume akaanza kubadilika, basi unatakiwa kuitambua thamani yako. Wanaume wengi huwa wanabadilika kutokana na mwanamke kutokuijua thamani yako. Wewe ni nani? Thamani yako kama mwanamke ni ipi kwa huyo mwanaume? Yaani wewe tu ukiijua thamani yako, mwanaume ndio anakupenda. Na wewe mwanamke kutokuijua thamani yako kama mwanamke, ndipo ambapo mwanaume anakuacha. Kwa hiyo ukiona mwanaume inafika wakati humuelewi katika akili yako, yaani humuelewi elewi, basi rudi na uanze kuijua thamani yako ukiwa kama mwanamke. Kuna wanawake, yani mwanzo tu wa mapenzi anakuwa ni mtu ambaye anajipenda, anajijali, anajithamini, yani kiasi cha kwamba mwanaume anavutika kuwa na wewe karibu kila siku. Ila uhusiano likishakolea kwa katikati, unakuwa ni mwanamke ambaye hujipendi, hujijali, huijui thamani yako kama mwanamke ni ipi kwa mwanaume wako. Kwa nini usiachwe? Yaani kwa nini usiachwe? Ukiona mwanaume umuelewi, anza kuijua thamani yako wewe kama mwanamke ni ipi. Ukishaijua thamani yako, mwanaume atakupenda yeye mwenyewe na sio wewe kuanza kumlazimisha.